الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1445, katika darsa ya risala Alwasail Almufida للحياة السعيدة للإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia katika asbab alizozitaja al-Imam Sa'di rahimahullah za kuipata saada. Qala: wa min anfa'i ma yakunu fi mulahadhati mustaqbal al-umur استعمال هذا الدعاء الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو به: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي إليها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، والموت راحة لي من كل شر. الإمام السعدي رحمه الله تعالى aeleza kuwa katika mambo yaliyo na manfaa zaidi au sana katika kulahidh ule mustakbal wa mambo yako mwanadamu, kutaka yatengenee yale yaliyoko katika mustakbal wako, ni kuitumia hii dua ambayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Dua yenyewe ni Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi, ila akhir ad-du'a. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذا دعاء مهم جدا. Hii dua ni muhimu sana kwa Muislamu kudumu katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala nayo. وهو ثابت في صحيح مسلم، وهو من أنفع الأدعية وأجمعها لخير الدنيا والآخرة. Na hii dua hadithi yake imethibiti katika Sahih Muslim, na ni katika dua zilizo na manufaa makubwa sana, dua iliyokusanya khairi ya dunia na akhira. Na hivi ndivyo zilivyo dua alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno yake ni machache, lakini ukitizama ndani yake kumekusanywa khairi ya dunia na akhira. وتأمل ما في هذا الدعاء من طلب الصلاح 3 مرات. Taamali uzingatie vizuri katika hii dua, mnakuomba kutengenea kwa Allah kutengenezee mambo yako mara tatu. Allahumma aslih li dini, tena aslih li dunyaya, aslih li akhirati. فينبغي على المسلم أن يحرص على هذا الدعاء ويكثر منه. Yampasa Muislamu awe na pupa sana na hii dua, akithirishe kumuomba sana dua hii Allah subhanahu wa ta'ala. وهو مستيقن أنه لن يصلح له شيء من دينه ولا دنياه ولا آخرته إلا إذا أصلحه الله سبحانه وتعالى له. Na akiwa yuiomba hii dua awe na yakini ndani ya moyo wake kwa hakuna anayeweza kumtengenezea chochote chake katika dini yake Katika dunia yake na akhira yake, isipokuwa hakuna kinachoweza kutengenea isipokuwa atakachokitengeneza Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalahu sha'ni al-insani kullihi biyadillah, kutengenea kwa jambo la mwanadamu, kutengenea kote kwa jambo lolote la mwanadamu kuko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yumkinu an yasluha shay'un minhu illa idha aslahahu Allah, na haiwezekani chochote katika mambo ya mwanadamu kutengenea isipokuwa atakachokitengeneza Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa si kwa uwerevu wa mtu kuwa jambo lake limenyooka, ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maadamu tuamini hivyo, basi ni juu yetu kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atutengenezee mambo yetu. Walihadha yulihu ala Allah bihadha ad-du'a al-azim, sababu hiyo atakana awe akariri na kuwa mtiriri kwa Mola wake daima, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii dua adhim: aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair, wal mauta rahatan li min kulli shar. Wa hadha ad-du'a, Sheikh asema na dua hii, idha istakthara minhu al-insan, mwanadamu akikithirisha kumuomba Allah sana nayo, yara biidhnillahi atharahu ala nafsihi fi hayatihi wa fi umurihi ad-diniyya wa umurihi ad-dunyawiyya, ataona biidhnillah athari ya hii dua katika nafsi yake, katika maisha yake, katika mambo yake ya kidini na dunia. Lianna hadha ad-du'a fihi tafwidhun ila Allah, kwa sababu hii dua ndani yake mnakumtegemezea Allah subhanahu wa ta'ala mambo yako yote wamwekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walujuun ila Allah, na ndani yake mnakukimbilia na kuegemea kwa Allah. Wa an yusliha Allah li'abdihi dinahu wa dunyahu wa ukhrahu, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala amtengenezee yule mja dini yake na dunia yake na akhira yake. Ikiwa Allah atakutengenezea hivi vitu vitatu, kuna kitu gani tena wataka? Maanake hakuna zaidi ya hivi vitu vitatu. Kwa Allah akunyoshee dini yako, akutengenezee vizuri, na dunia yako pia uipate, subhanallah, na upate na akhira yako akutengenezee. Wataka nini zaidi hapo? Na hapa kuna siri katika hili jambo ambalo kila mmoja atakana ailahidh. Tufanyeni bidii katika kuitafuta akhira sana, kwa sababu katika kuitafuta akhira dini yako ni lazima itatengenezeka na dunia yako itatengenezeka. Yani yoyote anayetafuta akhira ikawa malengo yake ni akhira, dunia yake huku lazima moja kwa moja itatengenezeka maadamu nia yake ni akhira. Na kila aliyeitaka akhira haikosi dunia. Allah atamfanyia wepesi katika dunia yake na kumtengenezea. Lakini hatujaona anayetaka dunia kisha ikamtengenezea akhira yake. Anayetaka akhira Allah atamtengenezea dunia na akhira. Lakini yule ambaye yataka dunia haiwezekani kumtengenezea akhira yake. Akhira haitengenezwi kwa mtu ambaye yuitaka dunia, lakini dunia waweza kuitengeneza kwa kuitaka akhira. Na hili jambo utaliona katika sehemu nyingi katika Quran. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam. Lakini upande wa pili, waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Yule anayetafuta akhira akaikimbilia kwa kufanya amal na ni mu'min, basi Allah atamshukuru kwa kufanya amali yake hii kwa ajili ya akhira. Kwa hivyo anayetafuta akhira Allah atamtengenezea dunia yake. Lakini anayetafuta dunia tu ajue amekosa akhira. Na hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Kwa ikiwa wewe waitaka akhira kweli, basi jua Allah subhanahu wa ta'ala atakusurishia na kukutengenezea mambo yako yote ya kidunia. Na ikiwa wewe waitaka dunia, hiyo dunia yenyewe haiwezi kukujengea wewe akhira yako wakati wewe huna haja na akhira. Wallahu almusta'an. Fa idha wadhaba alayhi wa akthara minhu, akidumu katika hii dua na kukithirisha kuiomba hii dua, Allahumma aslih li dini ila akhiri, sayara atharahu biidhnillahi alayhi fi dini wa dunya, bila shaka ataona athari yake katika dini yake na dunia yake. Tasluhu umuruhu ad-dunyawiyya wa tasluhu umuruhu ad-diniyya, mambo yake ya kidunia yatatengenea na mambo yake ya kidini yatatengenea. لأن الأمر بيد الله عز وجل، وإذا صدق مع الله في دعائه وأكثر من اللحاح على الله بهذا الدعاء أعطاه الله سؤله وحقق له رجاءه. Kwa mja akiwa mkweli na Allah akamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala hii dua, kariri kumuomba, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile anachokiomba na atamhakikishia kile alichokitarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii dua muhimu sana. Ikiwa mtu ataka kutengenezewa mustakbali wake, basi fa alayhi bihadha dua, ashkamana hii dua, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li akhirati au dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Hii dua kithirisha kuiomba. Qala rahimahullah, wakadhalika qawluhu, kadhalika pia kithirishe kumwomba Allah kwa kusema Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. فإذا لهج العبد بهذا الدعاء الذي فيه صلاح مستقبله الديني والدنيوي بقلب حاضر ونية صادقة مع اجتهاده فيما يحقق ذلك، حقق الله له ما دعاه ورجاه وعمل له، وانقلب همه فرحا وسرورا. Al-Imam Sa'di akataja tena dua nyingine ambayo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua ya kuondoa majanga, ya kuondoa dhiki katika moyo wa mwanadamu. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. Sema mja akiomba hii dua ambayo ndani yake kuna kutengeneza mustakbali wa dini yake na dunia yake, akiomba kwa moyo ambao umehudhuria. Katika makosa ambayo baadhi yetu sisi twafanya katika dua ni mtu kuomba lakini moyo wake fikra yake iko mbali. Katika adabu za dua ni kuwa unapoomba ule moyo wako uwe pale, uwe hadhir. Kadhalika awe na nia sadiqa, nia ya ukweli, pamoja na jambo lingine kujitahidi katika kuhakiki hilo jambo. Na hii yaingia katika zile dua ambazo huzitaja mara nyingi kuwa dua yahitaji nini? Amal. Huwezi wewe kusema kwa mfano mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe riziki kisha wakaa nyumbani ufanye kazi. Lazima utaharak. Ukitaharak ndio Allah subhanahu wa ta'ala akupe riziki yako. Kwa katika adhiya ambazo zahitaji kwa mja pia afanye na amal. Usije ukasema rahmataka arju fala takilna nafsi tarfata ain wa aslih li shani kullahu la ilaha illa ant, na wewe jambo lako mwenyewe huna bidii katika kulitengeneza, utakuwa si mkweli katika maombi yako kama hayo. Kwa anapoomba kwa moyo uliohudhuria na nia ya kikweli pamoja na kujitahidi katika kuhakiki ile jambo, basi Allah atamhakikishia lile jambo lake aliloliomba na alilolitarajia na kulifanyia kazi.
Na itageuka dhiki yake kuwa ni furaha na pumbao katika moyo wake. Qala Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah أيضا هذا الدعاء: اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني نفسي طرفة عين وأصلح لي شاني كله لا إله إلا أنت. قال فقد ورد في سنن أبي داود من حديث أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعوات المكروب، وذكر الدعاء. Mtume صلى الله عليه وسلم kabla ya kuifundisha hii dua asema da'awatul makrub, dua za yule aliyepatwa na majanga, kisha akataja hii dua. Wataamal da'awat al-makrub. وذكر هذا الدعاء أن يقول: اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شاني كله لا إله إلا أنت. Tizama mwanzo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema da'awat al-makrub, dua za yule aliyepatwa na dhiki na majanga, kisha akaifundisha hii dua. فهذا الدعاء قائم على التفويض والافتقار إلى الله أو لله. Hii dua imejengewa katika kuegemeza mambo yote kwa Allah na mja kudhihirisha uhitajio wake kwa Mola wake. La takilni ila nafsi tarfata ainin fa ana faqirun ilaik, usiniegemezee mimi kwa nafsi yangu hata kwa upepesi wa macho, kwa sababu mimi ni mhitaji kwako wewe. Wako wapi wale wakizungumza mimi najiamini, mimi kadha waka? Kuna baadhi ya watu wajiona wao waweza kufanya wao. Na ndio Sheikh Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh rahimahullah ta'ala alipoambiwa kuna mtu yasema kuwa yeye wajiamini, anasema subhanallah, yani sisi tuna uwezo gani katika nafsi zetu ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hakutupa tawfik? Katika kila lahadha ya maisha yako wewe umhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, kila unalolifanya wamuhitajia. Huwezi kujitegemea nafsi yako hata kwa upepesi wa macho. Allah akikuacha utaangamia. Wa baadhi an-nas yazidu, asema baadhi ya watu waongeza katika hii dua tarfat ain, yani fala takilni nafsi tarfat ain wala aqalla min dhalika, hata ikiwa chini ya hapo pia, yani chini ya upepesi wa macho. Wa hadha khata, na hili ni kosa. لأن ما ذكر في الحديث يعتبر الأقل طرفة عين, kile kilichotajwa katika hadithi ndio uzingatia kuwa ndio kichache kabisa, upepesi wa macho. Yani la takilni ila nafsi lahdhatan wahida, maana yake usiniegemezee Allah mimi mambo yangu kwa nafsi yangu hata kwa lahdha moja, kwa kipindi kidogo kabisa, ambao ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Tarfata ain, upepesi wa macho. Wal ad'iyatu an-nabawiyyatu ma'thuratun 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma yahtaju an yastadrik 'alayha al-insan, na dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haihitaji wewe ukosoe uone kama ambaye kuna jambo hapa limewachwa ukaongeza yako sasa, na hili liko sana. Qala wayudhifu ilaiha idafatin la hajata ilaiha bal tud'ifu min quwwati ba'd al-ad'iyati fi dalalatiha wa ma'aniha, akawa mtu ataongeza nyongeza ambazo hana haja nazo, bali hupunguza na kudhoofisha ile nguvu ya baadhi ya dua katika maana yake. Kwa hivyo tuache ili jambo la kuongeza ongeza katika dua alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tubakie vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hiyo ingelikuwa ina kheri hiyo ziada angeiweka, asingeiacha hiyo ziada, lakini ana malengo makubwa katika kuibakisha ile dua vile ulivyoipata, kwa bakia nao wewe vile vile, usiongeze ongeze. Kwa mfano baada ya sala, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kuna baadhi ya watu huongeza Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam faadkhilna aljannata dar salam. Kunani jamaa ongeza, ukimkataza kwani ina ubaya wote? Ina ubaya. Ubaya huko wewe wajifanye mjuaji zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makosa. Kwa Na sisi lugha hii tunayo sana. Kuna ubaya gani? We huoni kuna ubaya kuwa wajaribu kumtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam? Wamtangulia mtume wako aliyotumilizwa kwako wewe kukuongoza wewe. Hebu wewe fikiria kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yako akufundisha hii dua, kisha ongeza hapo wala aqalla min dhalika. Waonaje hiyo sura? Mtume sallallahu alaihi wasallam akufundisha, mwisho akafika fala takilni ila nafsi tarfat ain, waambia ongeza wala aqalla min dhalika, ongeza. Yani wewe unataka kumfanyia istidrak Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa usione wewe kuwa ni kitu kidogo hiki, la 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 la, si kitu kidogo. Hapo amfanyia istidrak Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe bakia pale pale aliposimama, bakia pale pale, kuna khairi ndani yake. Na hii iko katika dua nyingi. Wewe angalia hata Ramadhani, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bas hivi ndivyo thubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuongeze ya karim al-afu, mwisho tuongeze. Mtu anaweza kusema lakini kwani ile ina makosa? Yani bimaana maana yake makosa, maana yake waweza kuona si makosa, lakini makosa yako katika hili jambo ni kuwa wewe wamfanyia istidrak Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo la kufundisha. Kama kungelikuwa na kheri katika hilo, basi angeiongeza. Wewe baki pale pale tu, usiongeze chochote. Utaanza kuongeza katika dua, utaongeza katika adhkar, mwisho utaongeza katika dini. Mambo hayapo mengi yanaanza kule. Ina ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani? Alafu kuna ujanja mwingine wa jamaa zetu wapenda kutumia, fungua macho, huwa ukiwakataza jambo hivi, eti wao pia wanguwa wajua, nipe dalili kama haifai, nipe dalili kama mbid'a. Kumbe wajua kuna dalili. Makhurafi wana taabu sana. Wewe umwambie hiki kitu unachokifanya ni bid'a, yeye atakumpe dalili kwa Mtume za salama anasema hii bid'a. Sijui umeelewa. Hebu sikiliza. Tumesema ni bid'a kwa sababu hakuna hiyo dalili. Muelewa ninachozungumza? Hiyo dalili hakuna. Ndio maana ukaambiwa bid'a. Sasa wewe ukiniambia mimi nipe dalili kama bid'a, wewe ndio utoe dalili kwa hii ni ibada. Sisi hatukuiona hiyo dalili, ndio maana tukwambia hii bid'a. Hatukusema bid'a isipokuwa hakuna dalili. Sasa usituambie nipe dalili kama bid'a. Dalili ni kuwa hakuna dalili, ndio bid'a hii. Sasa wewe unataka kufanya ndio useme dalili yako nini? Sasa kama wewe huna akili hiyo ya kumjibu hivyo khurafi, nipe dalili kama bid'a, utabaki onyesha watu wa macho tu. Hakuna dalili. Imekuwa bid'a kwa sababu hakuna dalili. Lau kama ingelikuwa kuna dalili, sasa hii bid'a nini sasa? Si itakuwa dini? Lau kama kungelikuwa na dalili ya lile jambo kuwa lafaa kufanywa, basi afanye mtu. Kwa hiyo dalili yatolewa na wewe unaifanya, si yule anayekataza. Mtu akikataza kwamba hili jambo hakuna, wewe mthibitishie kwa lipo. Mwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya. Alhamdulillah. Jazakallahu khairan. Kwa hivyo hii ziada hii watu wajiepushe nayo katika adhkar na adhiya za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala usilete lugha za kuna ubaya gani, maana tupenda sana sisi kuna ubaya gani. Na hili jambo latumika sana katika mambo ya bid'a. Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya kila siku dini itapanuka tu. Haikuishia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna nyingine yaje. Makosa. Makosa. Qala fallahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain ay wala lahdhatan wahida. Maana yake ndio hiyo. Yani hata kwa sekunde moja, hata kwa lahdha moja pia usiniwachie, nitaangamia. Qala wa aslih li sha'ni kullahu yashtariku ma'a du'a as-sabiq, aslih li dini wa aslih li dunyaya wa aslih li akhirati, wa sha'ni kulli yaingia yote. Muona vile dua za Mtume sallam zina baraka, maneno machache yaingia mambo mengi ndani yake. Fahuna qala aslih li sha'ni kullahu fahadha yantadhimu ma'a thalathati kulliha, yale mambo matatu yote yaliingia hapa ndani.
لأن شأني كله يدخل الدين والدنيا والآخرة، ففي الدعائين طلب الصلاح للمستقبل في أمور الدينية والدنيوية. Kwa katika hizi dua mbili zilizotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake mnakutaka utengenevu wa mustakbali wa mambo yako ya kidini na dunia. فإذا دعا مثل ما يقول الشيخ رحمه الله بقلب حاضر ونية صادقة مع اجتهاده فيما يحقق ذلك، هذا يؤكد على القاعدة السابقة التي ذكرها. Hapa atilia mkazo shekhe ile qaida aliyotangulia kuitaja ni ipi hiyo? Wa hiya anna al-abda idha daa, yani mathalan idha qala aslih li dini ma yajlisu kasulan. Wewe wataka Allah akutengenezee dini yako, usiketi kivivuvivu, bali yuqbilu ala umuri ad-din wal wadhaif ad-dunyawiyya, bali aelekee katika mambo ya dini na nyadhifa za kidunia. Wayujahidu nafsahu ala fi'liha, ajahid nafsi yake, pia nafsi yake katika kuyafanya yale mambo ili atengeneze. Nitengenezee mimi dini yangu, hata kuisoma hiyo dini hana habari nayo. Vipi itatengenezeka dini yako wewe hutaki kuisoma, hutaki kujibidiisha katika lile jambo? Mpaka ujibidiishe ndio Allah subhanahu wa ta'ala kutengenezee. Kama qala Allah ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kwa hiyo kuna ijtihadi watakana uifanye ili Allah kuongoze katika njia zake. Wa inna Allah la ma'al muhsinin, Allah yuko pamoja na wale wanaofanya wema. Fa idha fa'ala dhalika haqqaqa Allah lahu ma rajahu wa yuyassiru lahu ma da'a bihi. Kwa hivyo akifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atamhakikishia kile anachokitarajia na kumfanyia wepesi kile alichokiomba. Wa hadha ad-du'a alladhi fi hadithi Abi Bakr radhiyallahu anhu jaa binahwihi min hadithi Anas radhiyallahu anhu. Na hii dua hii ambayo katika hadithi ya Abi Bakr radhiyallahu anhu mfano wake pia imekuja hadithi ya Anas anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala libnatihi Fatima radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia binti yake Fatima radhiyallahu anha, ya Fatimatu ma yamna'uki, hapo ma yamna'uka kwa fatha sawa sawa ni kasra, sababu anayezungumza ni mwanamke. Ma yamna'uki, ni kipi kinachokuzuia wewe, antaquli ma usiki bihi, ni kipi cha kuzuia wewe usiseme kile ninachokuhusia. Antaquli, useme, idha asbahti wa idha amsaiti, asubuhi na jioni, bimaana katika adhkar sabah wal masa, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith islih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ain. Hadhihi al-lafdha, hapo pia kuna makosa katika kuweka haraka, na ni kwa asluhu. Sasa aslih li sha'ni kullahu, aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ain. Asema hii lafdhi hii tashtariku ma'a ma jaa fi da'wati al-makrubi fi hadith Abi Bakr radhiyallahu anhu. Iko hii lafdhi iko pia kule kwenye dua ya yule aliyepatwa na janga. فأفاد من حديث أنس رضي الله عنه في وصية النبي صلى الله عليه وسلم لابنته فاطمة رضي الله عنها أن من الورد اليومي الذي يواظب عليه المسلم في صباحه ومسائه أن يسأل الله أن يصلح له شأنه كله. Kwa hapa tuona pia katika nyuradi za kila siku asubuhi na jioni, awe atadumu nazo zile nyuradi Muislamu asubuhi yake na jioni yake, ni kumuomba Allah amtengenezee mambo yake yote. Wa alla yakilahu ila nafsi tarfata ain, na kuwa simwegemezee yeye mambo yake kwa nafsi yake hata kwa upepesi wa macho. Wa hadha dua huwa fi haqiqatihi tafwidhun. Ukiangalia makini hii dua, uhakika wake ni kumwegemezea Allah mambo yako yote. Al-abdu yuslimu nafsahu ila Allah, ajisalimisha nafsi yake mja kwa Allah. Wa yufawwidhu amrahu ila Allah, aigemeza mambo yake yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'tamidu alayhi subhanahu wa ta'ala, na amtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yu'linu faqrahu ila Allah ta'ala wa adam ghinahu an rabbihi tarfata ain, na atangaza kuhitaji kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutojitosheleza yeye kutokana na Mola wake hata kwa upepesi wa macho. Wayasalu rabbahu an yusliha lahu sha'nahu Kulla, na amuomba Allah amtengenezee mambo yake yote. Fa'abdun كل يوم إذا أصبح فوض أمره وأعلن افتقاره وسأل ربه صلاح شأنه كله، لا يزال مع تجدد الأيام يجدد هذا التفويض والسؤال. Huyo mja huyo ambaye kila asubuhi kila jioni aigemeza mambo yake yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutangaza kuhitaji kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amuomba Mola wake amtengenezee mambo yake yote, bimaana hawachi katika kila siku kuleta upya kule kumtegemea kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba. Bila shaka mja kama huyu, anna umurahu satasluhu, mambo yake yatatengenea tu. Mja huyu mambo yake yatatengenea bila shaka. Kwa hivyo bila shak anna umurahu satasluhu wa halahu tazid, na hali yake itazidi katika ubora, wa umurahu tatib, na mambo yake yatakuwa ni mazuri, watatafattahu lahu abwabul khair, na yatamfungulikia yeye milango ya khairi, watatayassaru lahu taysiran ma yahsibu lahu hisab, na Allah atamfanyia uwepesi katika mambo yake ambayo kiasi ambacho hakukupigia hisabu, wala yakhturu lahu ala bal, bali hata kupita kwenye akili yake. Walfadlu biyadillahi subhanahu wa ta'ala yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Na ile atakatuelewe sana, fadhila iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, humpa anayemtaka yeye. Hakuna anayeweza kuzuia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kukufikia wewe, na fadhila za Allah ni kubwa mno subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi ni dua ambazo atakikana Muislamu ashikamane nazo na adumu nazo, ili Allah subhanahu wa ta'ala amtengenezee mambo yake na amtengenezee mustakbal wake. Kwa hivyo badala ya mtu kuhofu mustakbal wake, angeshikana na dua kama hizi, amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, atamtengenezea mustakbal wake. Tutosheleke hapa inshallah. Faslun min anfa' al-asbab li zawali al-qalaq wal humum idha hasala al-'abd min an-nakabat, kisha kataja asbab hapa, tutakuja kuzungumzia inshallah katika juma litakalokuja biidhnillah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.